Ambaye hakuweza kufika hapa kwa crusade. Na vile vile kuna mitandao ambayo watu ambao watakuja kuiona na watasoma na watatilia maanani mafundisho. Yesu Kristo aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao akawafundisha. Alipowafundisha kisha sasa akawatuma wakaenda. Walipoenda wakarudi, akauliza, mlionaje mlipoenda? Kasema, tumeona tukitoa mapepo kwa jina lako. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu ya mapepo kutoka, bali mfurahi kwa sababu ya majina yenyu kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. John 20:21 inasema, as my Father sent me, I send you. Question, how many Christian wanajua hiyo kibarua iko juu yake? Mtu yote ambaye ameokoka, amempokea Yesu, ni lazima ajue ana kazi ya kufanya katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alisimama katikati ya wenye dhambi na Mungu alipokuwa pale msalabani kwenye kitabu cha Luka. Ni pale kitabu cha mwisho tu cha Luka hapo alipokuwa pale msalabani, kulikuwa na mwizi mmoja pande hii na mwingine pande hii. Huyu mmoja akasema, kama wewe sasa ni mwana wa Mungu, si ujitoe hapo. Huyu mwingine akamwambia, sasa wewe unamwambia hivi na sisi wenyewe tumeshtakiwa kwa sababu ya hii. Akamwambia, mwana wa Mungu, ukifika kule unikumbuke. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami. Na hapo hapo msalabani, Yesu Kristo alipoona vile kumeendelea, alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui kile wanachotenda. Kuna wale watu walikuwa hapa jana, nafikiri kama wamefika nitaona. Lengo la wokovu ni nini? Danieli 6 mstari wa 10. Tuko na kazi kubwa sana sisi. Tuko na kazi kubwa sana sisi wale ambao tunasema Bwana asifiwe. Maana ni lazima tuoneshe watu wa mataifa, lazima tuoneshe ulimwengu who is God. Lazima tuwapatie ujumbe, tuwaambie hivi ndivyo, kuja uone mwanamke malaya na yule wasimu anaambia watu. John aliambiwa nenda kahubiri yale mambo Mungu amekutendea. Akaenda katika miji 10. Danieli 6 mstari wa 10. Danieli aliposikia barua imesainiwa, akaenda akaanza kufunga, akifungua dirisha inayoangalia Jerusalem, akawa anaomba. Aliposikia kitabu cha Esther 4 na mstari wa 15, Esther aliposikia vile mambo imeenda, akaambia Mordekai, mwende mniombee siku 3, na mimi na wasichana wangu tutaomba siku 3. Kama ni kuuawa is okay. Kunaye mtu sasa ambaye anaweza kuona vile shetani anaua watu, anaua watoto wadogo, anaua watu, ameibia watu kila kitu. Watu ni maskini, hawana maisha yao. Hii maisha sio ya Mungu. Kunaye mtu anaweza kuja tu apige magoti kama Danieli, anaweza kuja aliye connected katika ufalme wa Mungu. Esther akaomba siku 3. Ukisoma Esther 6 inasema mfalme akatoa mali ile ilikuwa ya Haman, Akapea Esther na Mordekai ile mti ambayo Hamani alikuwa amekusudia kuwa nayo Mordekai, akaangikwa yeye hapo. Kunaye mtu anaweza akasimamia kisasi hiki? Makaburi zimejaa watu, hospitali kumejaa watu, jela zimejaa watu, Mathare kumejaa watu. Alienda wapi yule Mungu watu walimwamini na akaja? We have a question to do. Apart from, unaweza jaza kiwanja hii yote tu nonsense. Manchester saa hizi nimetoka barabara imejaa. Kuna mpira iko huku zimejaa, kuna mipira mbili. Watu wamejaa huku. Usione kama hii mkutano ni kidogo. Hii ni kubwa sana. Wakati Mungu alitaka kuangamiza Sodomu na Gomora, maandiko yanasema Ibrahimu akaenda akamuomba Mungu, my father, na ukipata watu 50 utamaliza hiyo 50 tu. Mungu akasema kama nikipata 50 sitamaliza. I don't go by the number. Kwani mimi niliokoka watu wangapi? Just only me. Kwa jela ya Shimo la Tewa niliokoka peke yangu tu. Mimi nikapata tu mtu mmoja aokoke, wawili, I'll be very happy. Kama tunaweza toa mamilioni tupeleke mtu India, I'll be very happy kwa mtu kuokoka aingie mbinguni. Na sitakubeba na mgongo, nitakuacha hapa hapa, nitakuacha hapa hapa. Kile ambacho nitakupatia ni new spirit. Ibrahimu akasema basi baba nisamehe, na ukipata 40, nikipata 40 sitamaliza. Akaenda akipunguza, akaenda mwisho akasema na ukipata 10, akasema nikipata 10 sitamaliza hiyo mji. Basi malaika akamtokezea Lutu akamwambia, tafuta vijana wale wataoa wasichana wako, waambie muondoke. Kaenda akawaambia, wakasema alikuwa anacheza. Kuna ndugu yangu mmoja kiwete, natembeaga na miti. Niliishi kumwambia, nikaishi nikimwambia, hiyo miti ndio baba yangu alikufa nayo. Akija kanisani mahali mimi nahubiri, yeye anakaa huku tu na watu. Nasema hujui ule, unijui mimi? Mimi ndio brother yake ule, unijui? Kwa hivyo hakusikia neno. Wakufa atakufa. Basi katika nchi ya Sodom na Gomora walipatikana Rutu tu na wasichana wawili. The rest hakuna hata mmoja. Wewe unayenisikiliza, wale mtaokoka, mko na kazi gumu, tuko na kazi gumu sana ya kufanya. Ndio upate spiritual promotion, lazima uoneshe wewe ni nani. Are you connected? Maandiko yanasema wale waliokuwa connected, mbegu iliyopandwa mahali pazuri ilisaa 30, 60, ikasaa 100. Tusiongee mambo ya shetani kila saa, tuongee sisi wenyewe. Are not qualified, hatuko qualified, hatujafaulu, lakini sisi ni mastoryteller. Tunaweza ambia wewe Musa alitahiriwa lini, tunaweza ambia wewe Nuhu alikuwa na miaka ngapi. Just story. Ako wapi huyo Mungu? Hatuwezi kusomaga tu Paulo, Paulo. Hatuwezi tu kuwa tungojee Benny Hinn atoke Ulaya na wa Nigeria miaka yote hii. Kwani hii jiri ikiletwa inaendaga wapi? Basi mwamke, nitakuwa hapa leo na kesho na Jumatatu kutafuta tu mtu mmoja tu. Kama mimi ni wasimu na yeye akuwe wasimu, tuwe wasimu wawili. Hata nikapata 100, tuwe wasimu kama mimi 100. Next week naenda maili 3. Next week Friday na Saturday na Sunday niko maili 3. Niteremke 1 week Nairobi, niende Emali, nitoke Emali niende Kibwezi.
Nitoke Kibwezi, niteremke Malindi na Kilifi, Mombasa wiki 3, kutafuta mtu mmoja tu. Kama mimi niliokokea jela mtu mmoja, na leo hii nasafiri kupeleka Injili. Najua Mungu atanijalia, nitapata watu ambao watabadilisha hii ujinga tuko nayo kwa makanisa. Haleluya. Kuona Mungu si lazima uwe na ndevu za white. No, si lazima uwe na English. What is that? Ishara zitafuatana na wale waaminio. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 16. Wale watakao amini watabatizwa. Wakishabatizwa watapewa mamlaka ya kutoa pepo. Mamlaka ya kutoa pepo na kuponya magonjwa, na hata wakinywa kitu cha kudhuru akita wadhuru. Si uniitie mchawi, si mwambie aje, mwite, mpe namba yangu, tukutane. Tumetumwa kwa huyo shetani, kwake tumkanyage yeye mwenyewe, shetani mwenyewe. Wacha wewe. Ishara hizi ziko wapi? Zitafuatana na wale waaminio. How many people waaminifu walioamini wanaweza kusimama hapa waniambie mwaka huu nimefanya kazi ngapi za Mungu? Kila saa tunasema uchumi ni mbaya. Mimi uchumi sijui ni kusema nini. Kama nimetoka chini na mkokoteni, nabebea watu mizigo pale Mombasa, nauza maembe na ninahubiri lunch hour. Basi huyu Mungu ambaye tunaongea habari zake, mnajuana naye, mlikuwa naye ya mwisho lini? Alikuambia nini? Danieli aliposikia wale watu tumeokoka, tuko na kasi kubwa sana, sababu hawa watu wa mataifa, shetani amekuja, amelete lesbian, amelete ushoga, amelete hiyo devil worshiper, Illuminati zimejaa kila mahali. Watoto hawa wadogo mko nao wako shule, muombe. Imeshuka na inakuja na nchi zile matajiri, iko under NGO, iko under NGO. In 5 years, 10 years to come, you'll be shocked. Africa, wake up. Hawa watu walipoteza yao. Ukienda Amerika utashangaa. Nilienda huko, nyumba hii ni mtu na mwanaume, baby baby, wote wawili, mwanaume na mwanaume. Nyumba ile ni msichana na msichana. Nyumba ile pale ni mtu na umbwa. Anaipiga kisi asubuhi akitoka, na uwezi kumuuliza. Inaitwa human right. Africa, wake up. Kenya, wake up. Wake up. Kitabu cha Marko 2 na mstari wa 5. Watu hawa wanaweza patikana wapi, my father? Oh God, remember me, my father. Bwana nijalie neema yako. At my level, I'm feeling pain in my heart. Walikuta mtu amepoza. Inasema Marko 2 mstari wa 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralyzed son, "Son, your sins are forgiven." Kesho ni Jumapili. Watu wangejua maana ya mkutano wa watu waliookoka, kuna presence ya Mungu inakuja. Kuna mtu niliombea hapa last year, nafikiri atakuwa hapa kesho, na nikamnunulia TV. Watu hawa waliposikia Yesu walienda wakakuta mtu amepooza. Walipokuja wakakuta nyumba imejaa. Wakaenda wakapandisha mtu huko juu, wakafungua wakateremsha. Yesu Kristo alipoona hiyo akaambia, kwa sababu ya imani yenu umesamehewa dhambi.
Christian tuko na kazi. Mkisimama hapa leo, wale watu wako kule leo nimewaona. Watu wanalima, watu wamefungwa mikono. Nimeona watu usiku wa leo, I have never seen that in my life. Vile shetani anawatumikisha. Ulikuwa hapa jana unaona mwanaume analala anaota akilalwa naye. Mwanaume. This is so painful. Ina uchungu sana. Mwingine alipoteza title deed yake. Imeenda na wakamtupia wasimu. Watu hawa, usiniambie shetani mimi. Watu hawa wako wapi? Kila mahali ni la mashika, la makata, la mashika, nonsense. You can't give what you don't have. Huwezi ukapeana kile hauna. Spiritual na physical ni tofauti. Unaweza kuwa mtajiri kabisa lakini huna roho ya Mungu. Na maskini kamaskini kanakula mahindi ya kuchoma, kako na Mungu mkubwa. Unaweza tembea na baisikeli na mtu atembee na Lexus. Mkifunga macho saa hiyo hiyo, matajiri wako kule ng'ambo ile. Amkeni sasa. Watu hawa walienda wapi? Wakachukua mtu huyu wakampeleka kwa Yesu. Mi naomba Mungu anijalie watenda kazi kwa vijana. Hawa wasee wasee siwataki, wanakunywa dawa ya pressure, wananisumbua. Nataka mtu ambaye anaweza akasafiri another 30 years. Ati nikiwa mzee nitakuwa naangalia kwa TV, nitakuwa naona ai, vile huyu anafanya ni kama kuna kasehemu yangu hapo. Haleluya. Numbers 11 na mstari wa 16. Mungu akamwambia Musa, lete watu 72. Lete watu 70, nitwae baadhi ya roho niliyokupea niweke kwao, ili wakusaidie. Usifanye hii kazi ukiwa peke yako. Niliokokea jela 1989, nilikuta Mrema ndiye alikuwa na hii ministry, alikuwa anapiga gita na alikuwa anafanya miujiza. Hakuweza kujenga madhabahu. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Jokayo. Jokayo nilimkuta akiwa bado kwa deliverance na wengine wengi. Nilipoanza kuona huyu Mungu, nilikuwa kule Mombasa. Mwanamke mmoja malaya akaja na mwanaume ambaye ni mgonjwa. Alikuwa anamleta aponywe, amuoe. Nikamwombea. Huyo mtu alipoamka akasema amesikia kitu. Alikuwa anaondoka the following day. Akaniambia ninaenda kesho na kama nimepona nitakuja kukusaidia. Mwezi mbili haijaisha ule mtu akarudi from Germany. Nitaenda Germany one day, one more time. Akaja, nikamaliza mahubiri. Nikamuuliza, are you the one who was here? Yes, alikuwa na blood cancer. Akaniambia Mungu wako amenisaidia. Akaniuliza, what would you like me to help you with? Ungetaka nikusaidie nini? Sikuwa na gari mimi. Nikamwambia ningetaka nihubiri kwa TV. Naongea the year 2000 hapo. Tukaenda kwa KBC Mombasa. Akanilipia miezi mitatu. Watu wa KBC wakanitafutia mtu wa kupiga kamera. Akamlipa.
Alikuwa anakuja Mombasa once a month, ndio alikuwa ananifundisha vile nitaongelesha wale wako nyumbani. Nilipopeleka hizo miracle, watu wa KBC wakasema hiyo Mombasa hiyo hatuwezi kuoneshana. Nikaenda Nairobi, wakasema hawezi kuweka hiyo vitu maana hawajui ni nini. Ninaongea na mtu ambaye ataanza kusafiri, sababu ni lazima ulipe gharama. You have to prove what you are telling people. Wakakataa, lakini nikitoka, mama moja alikuwa Mkamba kaniambia, nimalea wamekataa Kaniambia uka, akanipeleka kwa production manager, alikuwa anaitwa Mrema. Mrema akatazama akaniambia, eda uweke pale mwisho miracle mbili tu na uweke namba ya KBC tusikie vile watu hata. Basi nikaweka. Usisahau nahubiri kwa TV na sina TV kwa nyumba yangu. Nahubiri kwa TV saa hiyo na sikuwa na TV. Saa 12:30 ilikuwa nitoke kwa nyumba nitembee nione pale ambapo naweza nikaa. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, KBC wakaniambia toa namba yetu sasa, weka namba yako. Kuna kapicha sijui kama iko yangu nikiwa Mombasa 28 years ago nilipokuwa nikitabiri haya mambo niko nayo leo. Do you have it? Ataangalia. Wewe unanisikiliza, kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani ambaye hana watenda kazi. Hii kazi haifanyagwi na mtu mmoja. Tulikuwa na Apostle Muturi Nairobi, nikamwambia aje hapa Thika, ndiye amejenga hiyo kanisa iko pale. Wenzake karibu 3/4 walipelekwa na mto. Mathayo 10 na mstari wa kwanza inasema Yesu Kristo akawaita akawapa mamlaka wale mtakwenda kuwa watumishi wa Bwana, tokeni kwa sarakasi. Hakuna polisi hata mmoja ambaye hajafundishwa kupiga risasi. Polisi anapelekwa kiganjo, anafundishwa. Mwizi wanakuaga hivi, wanakuaga hivi, wanakuaga hivi. Ukimwona akipita hiyo bunduki anajua ameiset. Na sisi Yesu Kristo akawaita, akawapatia mamlaka ya kutoa mapepo na kuponya wagonjwa. Luka 9 mstari wa kwanza. Yesu Kristo akawaita, akawatuma kule alikuwa anakusudia, akawapa mamlaka. 9 inasema Jesus called the 12 disciples together and gave them power and authority to cast out all demons and to cure diseases. Okay? Then he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. To preach the kingdom. Apart from kuponya kingdom, vile kuna government ya Kenya, kuna government ya mbinguni. Hallelujah. Wale mtainuka sasa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa hayo, ulimwengu ule unatukana nyumba hii. Walio na Yesu na waanze kutarajia miujiza mikubwa. We ambaye umeokoka, anza kutarajia miujiza. Angalia hiyo matatu hiyo ingine, hiyo ingine, na kuna ingine moja haiko, na kuna basi ingine itakuja kesho kutoka kwa mkokoteni. Wewe unaenda mbali kutoka kwa mkokoteni, hiyo uko nayo ndio Mungu ataongezea. Ile upendo nilikuwa naye nikihubiri na mkokoteni, leo naenda na semi trailer mbili na basi mbili. Hiyo ukimpendeza Mungu na hiyo kidogo hiyo, huwezi kushindaga tu ukiomba Mungu pesa. Pesa ni nini? Question, are you connected? Yohana 14 na mstari wa 12.
Inasema wale watakao muamini, John 14:12. Ukimwamini Yesu Kristo, I'm telling you the truth, those who believes in me will do what I do. Yes, they will do greater things because I am going to the Father. And I will do whatever you ask for in my name, so that Father glories will be shown through the Son. Hallelujah. If you ask me anything, if you ask me for anything in my name, I will do it. Hello? Twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Rĩu ngũhunjia na Gĩkũyũ, ta nyonia guoko gwaku ũguo. Tauga nĩ ndathiĩ rĩu. Rĩu maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ wetĩkia Mwathani Jesu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũkahoya na rĩtwa rĩake rĩ, nĩ agakũhe. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, we tondũ ũkĩrĩ mũhiku rĩ, ndũkĩmwĩre Mwathani he. Hiyo ni kali hiyo, hiyo, hiyo achana nayo. Yesu amesema ukimwamini Yesu utafanya miujiza ile amefanya. Leo nataka ukisimama hapa. Me, I don't go by number. Number ni nini? Kama wakati wa Nuhu hawakupatikana, kama Sodoma na Gomora haikupatikana. Me, I don't know. Nataka tu hata mmoja. Baba, hata ukipata wawili tosha. Wale utapata hapa tu. Si mimi naokoa. Kama mtu ndani yake hajakuwa connected, what can I do? Nuhu ameenda akaambia watu, wakakataa. Loti akaja akaambia vijana wale wanao wasichana wake, akamwambia wewe achana na mchezo yako. Nimekuja Thika kuletea mtu anga mpya. Chochote ambacho mtaomba kupitia jina la Yesu atafanya. Whatever you do, do it in the glory of the Father. Ukifanya chochote kwa utukufu wa Baba yetu, Mungu atakuonekania. Shetani amewatoa watu wa Mungu kwa ufalme wa Mungu kwa kuwadanganya na mali za dunia. Amewatoa watu wa Mungu kupitia mali. Kitabu cha Luka 4:5. Pesa, nani anakuambia pesa ndio Mungu? Pesa ni matawi tu, ni miti imetafutwa. Luka 4:5.